Naitwa Kulwa Kadege, mkazi wa Katenjere. Wetu kwa nini hawataki kutupa fidia zetu? Ni mwaka wa pili toka tumeanza, wanatuahidi tu ni ahadi, miezi ilikuwa ni miezi sita, miezi sita imepita, imekuja saizi ni mwaka. Kila muda wanatuahidi tutawalipa, tutawalipa, hatuelewi mwafaka wetu.
Kwa jina naitwa Michael Siame na ndiye sub chief wa eneo hili kata zote mbili. Ni kwamba mwanzo walikuja watu hawa wa ardhi wakiwa wanahitaji ardhi hii kuiweka kuwa ni bandari ya nchi kavu. Walisema hela zipo, wananchi msihangaike, tutapomaliza zoezi la uandikishaji hela mnapewa. Limechukua muda muda muda, bado hela hatupewi. Lakini wakaja tena wakasema, baada ya wengine kulalamika, wakasema hapana, sisi fungueni akaunti. Tumefungua akaunti, tukamaliza kufungua akaunti zetu zote. Baada ya kufungua akaunti wakahakiki maeneo ya kwetu, lakini suluhisho ya kutulipa ikawa hamna. Tulipokwenda tukakuta majina 90 tu ndio wanasema wana haki ya kulipa wenye nyumba, ninyi hamna haki. Kwa hiyo jukumu hili tulilichukua moja kwa moja, tukawa tunaambia basi nendeni mkalime. Tukasema yale maeneo hatukununua kwa ajili ya kulima, tulinunua kwa ajili ya kujenga. Kama hivi basi tuliondoka sisi kwenda kumfuata mkuu wa wilaya, tukamkosa, tukakuta yuko Chitete, tukamkuta katibu tarafa, akatuambia kesho nawapa majibu. Kesho yake akasema pesa hazipo. Tulimpigia simu mkuu wa wilaya, akatuambia jamani, subirieni, pesa hazipo, ngoja nipate majibu kutoka mkoani. Tulikwenda mkoani. Siku tuliyokwenda mkoani tumkuta mkuu wa mkoa ana kikao cha wanajeshi wanaokwenda jeshini. Hatimaye walitupeleka kwa katibu wake wa mkoa. Tulipofika kwa katibu wa mkoa alisema jibu hili siwezi nikatoa, ngoja nimpigie simu mkuu wa wilaya wa kwenu. Alimpigia simu na hatimaye akasema ndiye atakayetoa majibu ya mwisho. Alitoa majibu mwishoni akasema kwamba subirini baada ya wiki mbili. Wiki mbili hizo zimepita.
Changamoto yetu kubwa ni kwamba ni ishu ya viwanja vyetu hivi vya hapa. Ni kwamba kwa mpaka sasa imepita miaka miwili. Ishu ni kwamba tuliahidiwa kuwa tutalipwa fidia, na ukweli ni kwamba ametangulia kusema msemaji wa kwanza kwamba tulikubali. Ishu ni kwamba ni kama tulilazimishwa. Kuna wengine hapa hapo walikubali, sisi tulikataa kwa sababu sisi tuliwekeza ardhi kwa ajili ya kufanya maisha yetu mengine yaendelee. Lakini ajabu yake tukalazimishwa kwamba hii ni bandari inajengwa kwa ajili ya maslahi ya taifa na ya Tanzania kwa ujumla. Mpaka sasa imepita miaka miwili hakuna kinachoendelea. Zaidi walichukua namba zetu za simu, wakachukua tu viwanja, sisi tulichokabidhiwa ni namba, tulikuwapa namba za simu kwamba wao ndio watakao tutafuta sisi. Na baada ya kutoa zile namba za simu hatujawahi kupigiwa simu, hatujawahi kutafutwa. Mpaka sasa ni miaka miwili. Kila tunavyowafuatilia wanatupa sound tu, ni maneno tu ya kupa kwamba leo, kesho, mara ienda mara irudi. Hawa watu 90 kwa nini wameweza kulipwa? Ni kwa sababu ilionekana kwamba wananchi tumekasirika kwamba tumeishiwa kudanganywa kila siku. Walivyoona tumeitana wananchi, ikabidi waje haraka haraka pamoja na askari wao hapa, na wakatuambia kwamba inabidi tuanze kuwalipa mapema iwezekanavyo. Wakatubeba wananchi mpaka kutupeleka kwa afisa mtendaji wa huku Katenjere, wa kutuandikisha majina yetu na kutuhakikishia kwamba tunalipwa haraka iwezekanavyo. Mpaka sasa imepita miezi kadhaa hatujalipwa tangia tumeandikisha hicho kitu. Na kitu kingine ni kwamba tumepewa mpaka kadi za benki, tumeenda kuandikisha kwa gharama zetu, tumefungua akaunti za benki ili tuingiziwe fedha. Mpaka sasa kuko kimya. Ajabu yake ambacho kinatushangaza wananchi wa sasa wa Pemba ni kuwaona viongozi wetu hawako pamoja na sisi. Ajabu yake viongozi wetu wanaonekana wao ndio wanaohusika kwenye njama za kutudhulumu sisi. Kwa nini? Kwa sababu kila tunavyoomba msaada kwa viongozi wetu, hao viongozi wanaonesha kama kuna hali wanaijua sisi hatuijui. Zaidi ni saundi la kutukatia simu. Kwa mfano mimi nina kumbukumbu, juzi moja tumepiga simu kwa halmashauri. Kuna mama yuko pale ambaye nafikiri kiongozi pale, tukampigia ili tupate stakabadhi tujue nini kinachoendelea. Ajabu yake alinijibu jibu ambalo sielewi na kunikatia simu. Nikapiga mara pili akanifyonya kwamba manake mimi ni kama namsumbua. Pointi ni kwamba nilichokuwa naomba viongozi mnaotutazama majira haya, tulichokuwa tunakihitaji sisi mtulipe fidia, la sivyo mturudishie viwanja vyetu tuendelee na ujenzi, kwa sababu muda tumeenda, tumesubiri, tumechoka. Kutoka thamani ya viwanja ambavyo tulinunua kipindi kile mpaka sasa thamani iko juu ya viwanja, kiasi kwamba hata hizo fidia tu mtakazoturudishia hazitoshi kiwanja. So tulichokuwa tunaomba Mama Samia, kama unatutazama majira haya mama yetu, sisi tunakuamini, tunakutegemea, tunaomba utusaidie ili tupate fidia ya viwanja.
Ninachoathirika mimi ni hasa nisemee mimi, niko naishi kwenye nyumba ya kupanga. Na niliponunua eneo hilo nilitaka kujenga nyumba niishi na watoto wangu. Mpaka sasa hivi nateseka kwenye nyumba za kupanga na watoto wangu. Tayari watoto ni watu wazima, mimi ninakaa kwenye chumba na sebule na watoto. Inanijengea picha gani mimi na watoto wangu? Na tayari nilikuwa nimeshanunua eneo ili nijenge nikajistiri pamoja na watoto wangu.
Lakini naendelea kuvumilia kuishi maisha ya kudhalilika na watoto, huku hali ya kuwa nilikuwa nimeshanunua eneo kujikimu, yani kutoka kwenye yale mazingira nijikimu niishi kwangu, kwa sababu sina uwezo wa kusema niende nikapange nyumba kubwa, nyumba nzima ambayo nitaishi na watoto, hapana. Lakini nilinunua eneo ili angalau nijenge hata nyumba yenye vyumba viwili vitatu niishi na watoto wangu, lakini nimeshindwa kwa sababu nilistopishwa nikiambiwa kwamba hapa panajengwa bandari. Sawa, tulikubaliana ni bandari, lakini hiki tunachoambiwa ni bandari, ni bandari kweli au kuna kitu kingine nyuma ya pazia ili kutunyima haki zetu sisi za msingi kama raia? Tumeamua kukubaliana na nyie, sawa, ni bandari. Wanatuambia watatulipa fidia, lakini siku zinazidi zinaenda, tunadanganywa. Mwezi wa 7 wamekuja wametuita, na ni hiyo hali mpaka tunaitwa ni kama kuna baadhi ya watu walikuwa wameamua kuingia kujenga, kwa sababu tunaona tunapigwa tu danadana le kesho, kesho kutwa, mwezi ujao, kesho kutwa, kama walivyozipata hizo tetesi. Ni nini hiki tunaenda? Mama Samia kama anatusikiliza, tunamuomba kama mwanamke mwenzetu na kama ndio mama wetu wa nchi hii, tunaomba aliangalie hili jambo, atusimamie. Tunataka haki zetu. Kama wameshindwa kutupa haki yetu, basi sisi tunaomba turudishiwe maeneo yetu, tuendelee na ujenzi.
Waziri alikuwa ametupa wiki 2, wao wameshatupa hela, lakini toka kipindi kile ikawa ni kimya. Imekula maana kumbuka hata kwenye kikao cha mkuu wa mkoa alikuja akasema, jamani, kila mtu hapa aongee kwa nafasi yake. Viongozi wote waliongea. Wakasema jamani, sisi tayari kazi iliyobaki ni halmashauri. Wote wameshamaliza. Kwa hiyo kazi iliyobaki ni kwenu halmashauri. Ina maana kutuingizia pesa. Lakini toka hapo ni kimya mpaka sasa hivi. Yaani mimi ninachohisi hela watakuwa nazo ila hawataki kutupa. Sasa kama ndio hivyo, sisi watuachie maeneo yetu. Hela zitakuwa halmashauri. Nice, hela ziko halmashauri wanazo. Yaani hela mkurugenzi anazo kabisa. Hela wanazo kule halmashauri.
Lazaro Joseph Msomba ni mkazi wa Lelini Katenjele. Mara ya kwanza waandishi wa habari mlivyokuja, serikali yetu ya Mama Samia tuliweza kuwasiliana pia na halmashauri tukifanya mawasiliano kwamba hii fedha tunalipweje, na watoto wetu wakati huo wakiwa wanadumbukia kwenye visima vya maji ambavyo tulichimba kwa ajili ya kwamba tuweze kupata maeneo mengine ili tuweze kuipisha hii bandari kavu inayoweza kutupatia mapato kiserikali pia na kihalmashauri. Lakini kilichoendelea halmashauri ya kwetu hii imekuwa jeuri mno mpaka sasa hivi ni kwamba mama mkurugenzi anatuambia fedha azipo, anakusanya mapato ya ndani ambayo ndio anayoweza kutulipa sisi wananchi mmoja mmoja. Sasa na kama serikali hii imeona haifai kuchukua hii bandari, basi iweze kutupisha ili tuweze kuweka miundombinu ya barabara na watu tuweze kujenga makazi yetu kuyaendeleza, kwa sababu kienda kisheria ardhi ni miezi 6, mabadiliko ya viwanja yanabadilika kila kunapokucha. Kama wao wameona haitoshi kuchukua eneo letu, basi watakapopata fedha waje upya kutathmini maeneo yetu. Na mpaka hivi tunaongea, wananchi hawa wanalia. Mama Samia kama anatusikiliza huko aliko Ikulu, basi tunaomba waweze kutuchukulia hili jukumu na maeneo yetu yaweze kubaki wazi. Kama waziri wa ardhi amekuja hii Katenjele, kama ametudanganya kuwa baada ya wiki moja au wiki mbili tutakuwa tumepata fedha, na yeye fedha akatudanganya. Lakini sina imani kama Samia ana uwezo wa kutudanganya, kwa sababu fedha tuna imani zilitoka kwa Samia na halmashauri hii ikaomba bilioni 3 kwa ajili ya kuwalipa hawa wananchi. Na nakumbuka mkutano wa rais uliokuja Tunduma, alipofika Tunduma, mkuu wa mkoa alisimama kumshukuru rais wetu Samia kwamba mama, tunashukuru kwa fedha kutupatia bilioni 3 kwa ajili ya bandari kavu. Na hizi pesa kama zilikuja kwa ajili ya bandari kavu, je, najiuliza kama mimi nikiwa raia kwamba hizi fedha zimeenda wapi na wananchi hao wanapata shida. Basi jambo letu ni kwamba kama hizi fedha Mama Samia kweli hakutoa au ni halmashauri imekula, basi tunaomba Samia aweze kutusikiliza kilio hiki na maeneo yetu yaweze kubaki mikononi mwetu, tuweze kuendeleza makazi. Kwa sababu huwezi kujenga choo, huwezi kujenga bafu, huwezi kuendeleza kazi yoyote, na msingi huwezi kuchapia. Nyumba ikidondoka, mimi nimeshakuwa. Je, familia yangu nina watoto 8, nawapeleka wapi? Siwezi kwenda.
Mpango wa serikali kuwafidia wananchi na taratibu zote, naweza kusema asilimia zaidi ya 80 zimekamilika, kwa sababu fidia yetu ilikuwa two way. Kulikuwa contribution ya halmashauri ambayo ilikuwa bilioni 1.3 na other contribution hiyo hela zilizobaki. Kwa hiyo tulipo wakati serikali inaendelea na taratibu za kuwalipa, za kuandaa malipo yao ya fidia, Tulikuja tukaongea na hao wananchi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuwa sasa hivi fedha zilizokuwepo ni za kuwalipa wale wananchi wenye nyumba tu. Leo nimefanya installment ya mwisho ya milioni 164 kwa wananchi wote Wanandanga wenye nyumba. Kwa hiyo kwa wale wanaohusika na nyumba tumemaliza mchakato, tunaenda nao sasa hivi wale ambao kulikuwa na makundi matatu.